Halmashauri ya Jiji la Tanga kupitia idara ya Afya imesema inajipambanua katika kuwahudumia wananchi wake kwa kuwasogezea huduma za afya za kibobezi karibu na maeneo yao ili kuwapunguzia gharama kubwa za matibabu ya magonjwa kupitia makambi. Hayo yamebainishwa na Mganga Mkuu wa Jiji la Tanga Charles Mkombe wakati wa hafla ya kufunga kambi ya masikio, pua na koo iliyofanyika katika kituo cha afya Mikanjuni, kata ya Mabawa.
Idara ya Afya tumejipambanua kwa ajili ya kuwapunguzia wananchi gharama za matibabu. Wakati fulani ukimwambia mtu atoe shilingi 70,000, 60,000 kwa ajili ya vipimo, wengine wanalalamika hapa. Lakini ukisema sasa nenda Muhimbili, kwanza gharama za usafiri, aende alale kule. Kule kuna Muhimbili, ukienda ukifika unaweza ukafikiri unaumwa sana, lakini ukifika pale wewe ndio unayesaidia wagonjwa wanaoumwa.
Aidha, Dr. Mkombe amesema si wagonjwa kutoka jiji la Tanga pekee waliohudumiwa kupitia kambi hiyo, bali wengine ni kutoka maeneo mbalimbali ikiwemo wilaya ya Handeni, Korogwe, Mkinga, Pangani na mkoa wa Dar es Salaam, huku wakieleza kuwa zoezi hilo litakuwa endelevu.
Hii kambi sio kwamba imewahudumia watu wa Mikanjuni. Hivi unajua kuna wagonjwa wametoka Dar es Salaam kuja kutibiwa hapa, wamefanyiwa upasuaji hapa. Kuna wagonjwa wametoka Pangani, wengine wametoka Mkinga, wengine wametoka Handeni, wengine wametoka Korogwe na wengine wa Tanga jiji hapa.
Kambi hiyo ambayo ilianza kwa uchunguzi wa awali, madaktari bingwa kuwaona wagonjwa pamoja na upasuaji, inatajwa kuwa ni yenye mafanikio makubwa. Dr. Umi Kuruthumu Kipanga ni mganga mfawidhi wa kituo cha afya Mikanjuni, na hapa anabainisha takwimu za wagonjwa waliohudumiwa kupitia kambi hiyo.
Awamu ya pili ya tarehe 14 mwezi wa 9 2022 tuliweza kupokea madaktari bingwa wetu kutoka ZOP pamoja na mmoja kutoka Bombo ambao waliweza kuhudumia wateja wetu 205. Miongoni mwa hao 80 walikuwa wana uhitaji wa operation, lakini tuliwafanyia upasuaji wagonjwa 66. Katika zoezi la tarehe 15 mpaka 18 ambayo ni awamu ya pili ya tatu ya mwisho ya kambi yetu, tuliweza kuwafanyia operation wagonjwa 66 na mmoja kupewa rufaa ya kwenda Bombo. Miongoni mwa wagonjwa ambao tuliweza kuwa operate ni 55 adenotonsillectomies, maana yake ni tezi za nyuma ya pua pamoja na tezi za kwenye koo, na wagonjwa 8 walitolewa tonsillectomy ambazo ni tezi za kwenye koo. Kuna mgonjwa mmoja alifanyiwa thyroglossal cyst, mwingine alikuwa na thyroid goiter na mmoja aliweza kuondolewa tracheostomy. Kwa hivyo ikakamilisha idadi yetu ya wagonjwa wetu.
Wadau waliofanikisha zoezi hili kwa kushirikiana na halmashauri ya jiji la Tanga wakiwemo United Help for Tanzanian Children, UHTC, Nyota Foundation na madaktari bingwa kutoka Zanzibar Outreach Program ZOP na wengine, wameahidi kuendelea kushirikiana na halmashauri hiyo katika kuwahudumia wananchi.
Tutaendelea kushirikiana kwa ukaribu zaidi ili kuweza kuangalia kwamba tunakuwa tuna provide service namna gani ili kuhakikisha basi wagonjwa ama watoto pamoja na watu wazima wanaosumbuliwa magonjwa ya mfumo wa hewa basi wanapata matibabu kwa usahihi. Shirika hili la UHTC tunaendelea kutoa huduma mbalimbali katika halmashauri ya jiji la Tanga. Tuna supply dawa katika kituo cha afya Mikanjuni iki hapa za watoto chini ya miaka 5. Tuna supply dawa kwenye kituo cha afya Pongwe, tuna supply dawa katika kituo cha afya Mafuriko. Vituo hivi kila mwezi ofisi yangu inatumia karibuni shilingi milioni 2 na pointi zake kwa ajili ya kuhakikisha kwamba dawa watoto wanapokuja basi wanaweza kupata. Huduma hii tunatoa for free.
Tutakachokifanya ni kwamba tutahakikisha ZOP inaleta madaktari bingwa ili kambi ziendelee vizuri na wanahitaji kupata huduma wapate huduma. Pamoja na jingine ninalotaka kusema ni kwamba tumekuwa katika mazingira na wafanyakazi wengine wa hapa hospitali na wengine kusema kweli nimesikia wameandikwa kutoka sehemu nyingine. Tulikuwa na timu moja nzuri.
Sisi kama Nyota tunajishughulisha na kutoa huduma mbalimbali za kijamii, sekta mbalimbali, afya, elimu, mazingira. Kwa kila ambapo kitu chochote kinahusiana na watu katika jamii, sisi tunahusika. Na katika upande wa afya tukaamua tuungane na donors wengine kuhakikisha kwamba hizi kambi zinafanikiwa. Nashukuru Mungu tumetoa mchango wetu kwenye hii kambi, lakini pia mwaka jana tulikuwepo kwenye kambi Pongwe, na mimi mwenyewe nilosimama mbele kama mwakilishi, nashukuru Mungu, najivunia kambi zote mbili nimeshiriki.
Na moja ya majukumu haya, ukiacha la kusaidia wenye uhitaji mbalimbali katika jamii, lakini pia taasisi hii moja ya kazi zake ni kuchangia damu kwa ajili ya kufanikisha yale mapungufu ya damu yanayopatikana katika hospitali zetu.
Wagonjwa waliopatiwa huduma ya matibabu kutokana na kambi hiyo wameishukuru Halmashauri ya Jiji la Tanga pamoja na wadau kwa kuwawezesha kupata huduma hiyo kwa gharama nafuu.
Kwa kweli tunashukuru kwa huduma tuliyoipokea. Kwanza wametusaidia, maana mwanzoni tulishindwa matibabu kwa sababu ya gharama. Walivyokuja wafadhili kidogo gharama imekuwa ya chini.
Kuna kipimo kimoja kwa mfano hicho cha homa ya ini ni gharama kubwa sana, lakini tumekipata hapa kwa gharama nafuu.
Nashukuru huduma, tumehudumiwa vizuri na tunawashukuru waliotufanyia hizi huduma. Mwenyezi Mungu awazidishie.
Uongozi wa kata ya Mabawa unasema kambi hiyo imeleta matumaini makubwa kwa wakazi wa jiji la Tanga.
Kambi hii imeleta matumaini makubwa kwa wananchi wa jiji la Tanga, hususani wananchi wa kata ya Mabawa wa eneo hili la Mikanjuni.
Kwa sisi kama Chama cha Mapinduzi ndio wenye ilani, kwa lugha nyingine tunasema ndio wenye duka. Kwa wananchi wetu wakipata huduma kama hivi, na sisi tunafurahi, sababu nyinyi ndio wapiga kura wetu. Nyinyi kura zenu ndio zifanya sisi tukaunda serikali tukapata hawa. Kwa hiyo tunashukuru sana timu zote ambazo zimejitoa, wamechangia. Mungu awape nguvu, kipindi sikizidi kirefu tena, sababu mahitaji bado yapo. Waandae tena taratibu. Nimeongea na mganga wa wilaya hapa kidogo, kana nongoneza kwamba na mipango mingine zaidi ya kushawishi watu hizi kambi ziendelee na magonjwa tofauti tofauti, sio haya. Hata sisi wazee pia tuna matatizo ya mifupa inatusumbua.
Kazwika Juma, Tanga TV.